Hatufai kuogopa, hatufai kuogopa wakati majaribu yanapotokea, na hatufai kutorokea imani wakati tunafanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa immediately utatoroka imani yako, Mungu pia atakuacha, kwa kuwa Mungu anatembea katika hatua za imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma habari za Petro akiwa tu pale pale kwa ile mashua, wakati walimngoja Yesu akuje na wakapata amechelewa, hao wakaanza safari kabla ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa kwenye bahari wakamuona Yesu akitembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. So Petro akamuona na akashikwa na mshangao. Na kwa vile Petro alikuwa ametembea na Yesu na alikuwa na imani thabiti na Yesu, na akamwambia Yesu, kama ni wewe niite nije. Bwana Yesu asifiwe. The faith, ile imani yenye Petro alikuwa nayo alipoitwa na Yesu Kristo, Petro alikanyaga juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Na akatembea akienda mahali Yesu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa ametembea hatua kadhaa, Bwana Yesu asifiwe, akaanza kushikwa na mshangao, akaanza, huyu ni mimi kweli? Na akaanza kuangalia kando kando, huyu ni mimi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Muda huo huo faith went away, imani ilimuondoka. Petro akaanza kuzama ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaita tena Yesu, nishikilie nisizame. Bwana Yesu asifiwe. So you see, ukishikilia, alipokuwa ameshikilia imani, alipokuwa anatembea hizo hatua akizienda penye Yesu Kristo wako, alikuwa na uwezo, capability ya kukanyaga juu ya maji akisonga. Lakini ilifika mahali akashikwa na mshangao na akaanza kuangalia huku na huku, ajiamini kama ni yeye. So faith, imani ilikuwa imemuondoka. So the moment imani ilimtoka, alianza kuzama kwa maji. Sasa hapo inatufundisha umuhimu wa hii imani ambayo hatufai kuachilia. We should not give up. Najua kuna vitu mingi sana wewe kama Mkristo unapigania katika maisha yako. So na umeamini kuna siku zitatimia. Isifike mahali useme, ah, hizi vitu nimechoka. Bwana Yesu asifiwe. Don't allow that. Bwana Yesu asifiwe. Keep moving, keep moving. Usiachilie, na Mungu atazidi kukuongoza katika kila hatua na kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. So imani ni kitu cha maana na ni kitu ambayo tunafaa tukifuatilie. So katika kuomba pia tuko na vitengo za maombi tofauti tofauti. Kwa kuwa nimeanza na imani kwa sababu nilijua imani ndio kitu tunafaa tuweke kipaumbele. We have limitation in lives. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na vizuizi ambazo vimetuzuia kufanya vitu fulani, kufika katika kiwango fulani, na zinatupress, hazitaki tusonge, to move step ahead. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingi naona wanahubiri wakidescribe kama the spirit of stagnation. Bwana Yesu asifiwe. So tunapoenda kuomba, you need to consider this because in life we are living to move on. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenye anataka kusalia tu mahali pale penye yako. Kila mtu anataka asonge hatua, positive step ahead. Bwana Yesu asifiwe. So for teachings about limitation, ningependa tusome kitabu cha Isaiah 58 verse 6. Kitabu cha Isaiah.